Info Channel. Subscribe now.
Michezo na burudani akitokea ITV Hemedi Kivuyo. Kubwa zaidi ni mabadiliko ya klabu za Simba na Yanga. Leo hii tena Yanga inaonyesha njia ya mabadiliko kwenda katika mfumo mwingine wa uongozi, lakini wao wanasema bado mwanachama atakuwa na uwezo mkubwa wa kuendelea kumiliki. Unaonaje hatua hizi za vilabu kufanya mabadiliko?
Ni hatua nzuri sana sana sana, lakini mashaka na mahangaiko yanakuja pale ambapo asilimia kubwa yanayozungumza sasa baadaye inakuwa tofauti na ule utekelezaji wao, kwa sababu haya mabadiliko yanayoanza kufanyika na Young Africans, si Simba nafikiri wametangulia, lakini waliokuwa wa awali kabisa ni Young Africans takriban miaka 25 iliyopita, wakati ule wa marehemu Dr. Reginald Mengi, akina rais wa mwenyekiti wa Yanga alikuwa Tarimba Abbas, na marehemu ile kina Mpondela, wale ndo walikuwa waasisi wa kusema Yanga itoke kwenye mfumo huu kwenda kwenye mfumo ule. Lakini unakumbuka miaka hiyo wengi walikuwa hawana elimu ama mwamko wa kuona labda vilabu vinakwenda katika mabadiliko. Walikuwa wanahisi labda wanapokonywa vilabu vyao ambavyo miongoni mwao vilikuwa vinaasisi uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo walikuwa wanaona hapana, hatuwezi kwenda huko. Lakini dunia inabadilika bwana, maisha yanakwenda kasi sana, wenzetu wanakwenda mbele. Hata unaona national team ya kwetu inafanya vibaya. National team inapofanya vibaya ni zao la vilabu vibaya na ligi mbaya. Kwa mantiki hiyo, kunakokuwa na mfumo mzuri wa mabadiliko ya vilabu, mimi niseme tu kwamba ni jambo la heri. Sio Simba na Yanga pekee, lakini hawa wakianza Simba na Yanga, hawa wadogo watafuata. Tunakwenda kwenye mfumo mzuri, wachezaji watakuwa wanaandaliwa toka wadogo. Miaka ya nyuma ile ama nje kwa wenzetu, vilabu vilikuwa vihangaike kusajili wachezaji kwa fedha nyingi sana, wanawapandisha kutoka timu B ambao walikuwa wana vyanzo vizuri, wao ndo wanauza kwenda nje, sio kwenda kununua. Huo mfumo wa tuna ndio tunatumia gharama kubwa sana, tunakuwa na timu ambayo kiukweli ni mfumo sahihi sana, ni mfumo sahihi sana, ni mfumo sahihi sana. Kama hivyo wanavyozungumza itakuwa ni sahihi, kwa maana ya ule uwakilishi wa wanachama watabaki kuwa wanachama, basi mimi nafikiri ni sahihi na wameadapt kutoka Sevilla. Nafikiri ni mfumo mzuri sana na sahihi.
Lakini hii ya Yanga bado mwanachama na nafasi kubwa zaidi. Ya Simba kulikuwa kuna tofauti kwa sababu kuna mwekezaji mkuu kabisa. Unafikiri nafasi ya wanachama kwenye vilabu hii kuna nafasi kubwa sana pengine hata ya kuogopesha asipewe mwekezaji moja kwa moja?
Kwa katiba zao, wakibadilisha katiba, kwa katiba zao hairuhusiwi, labda wabadilishe katiba. Na ndio maana hata Young Africans kwa mujibu wa mwenyekiti wao wamesema leo wataunda jopo tena la watu ambao watakwenda kubadilisha katiba iende kwa mfumo ule wa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili, sio? Kwa wakishabadilisha katiba inawezekana kwenda huko, lakini katiba yao ilikuwa hairuhusu. Hata Simba unakumbuka walibadilisha katiba, sawa? Kwa katiba ndio mambo yote, huwezi kwenda nje ya katiba. Ukibadilisha katiba sawa, lakini ipo dhana kwamba, sio dhana, ni kweli. Kwa mfano Young Africans, Young Africans hatua ya kwanza kuanzishwa kwao, historia inaonyesha kwa Mzee Karume ni wakati ule wa kupigania uhuru wa Tanganyika, kwa sababu wakoloni wale mabwana walikuwa hawaruhusu mikusanyiko. Kwa Mzee Karume na wenzake walikuwa wanakusanyika kama kwenye michezo. Kwa wale walikuwa wakiona hii ni michezo hawana shida. Kwa hiyo ile michezo ndio walikuwa wanatumia kukaa na kujadiliana namna gani wataondokana na yale makucha ya mabeberu. Ndio ikawa ikazaliwa Young Africans, sawa eh? 35, 36 ikazaliwa Simba Sports, ambaye ikaenda Sunderland, lakini baadaye wakaambiwa wasitumie majina ya kigeni, ndio wakatumia neno Simba. Kwa mantiki hiyo basi ni vilabu ambavyo kiukweli vina unasaba mkubwa na uhuru wetu wa Tanganyika. Kwa mantiki hiyo kwenda kumwekea mtu uwekezaji aichukue moja kwa moja, inaonekana kama tunaondoa ile alama ya hivi vilabu kuwa vilipigania uhuru wa Tanganyika. Sawa eh? Kwa hiyo tukiondokana na hiyo dhana, inawezekana pia ni sio jambo jema sana kuviondoa ile historia yake, lakini twende na mfumo mzuri ambao tutatoka hapa tulipokuwa kwenda kwenye sehemu hatua nyingine.
Sasa hapo hapo kwenye mfumo mzuri, Simba ilishatangulia ikafanya hivyo, lakini bado wa mashabiki saa nyingine wanakuwa na mhemko, hususan timu inapoyumba kidogo hivi lakini vile vile hata yule mwekezaji Mo Dewji naye saa nyingine anatamani kuona matokeo hii. Kunakuwa na hizi sintofahamu mbili tatu hizi. Wewe unaonaje kwenye maisha ya klabu,
Kwamba
mwanachama hususan shabiki wa Simba anapoleta mashaka kwa mwekezaji pengine Labda ahadi na vitu kama hivyo na utendaji mzima, endapo klabu ilivyokuwa haifanyi vizuri, inakuwa moja kwa moja analaumiwa yule mwekezaji. Lakini mwekezaji naye endapo klabu isipokuwa inafanya vizuri, anatishia ile, kwa nini klabu tena ifanye vizuri? Panakuwa pana sintofahamu
Na natoa fedha nyingi kwamba bwana, kwa nini mimi nitaondoka na kadhalika. Nafikiri siwezi kuingilia sana huko. Nafikiri ile ni tabia ya mtu, kwa sababu hata maofisini, kwenye biashara, kuna mtu jambo kidogo tu anaweza akaacha akasusa, bwana mimi sifanyi, sawa, eh? Na hizi kazi zetu za utangazaji zinaenda na mudi. Kama huko kwenye mudi utaendesha kipindi vibaya, labda pia na uongozi wa namna hiyo unaenda na mudi. Timu ikifungwa mudi labda inapotea, lakini hakuna mtu ambaye atafurahia timu yake kupoteza michezo. Iwe mchezo wa soka. Sasa hivi Real Madrid wanafanya vibaya, wamepotea sana. Kila Real Madrid anahuzunika, hakuna anayefurahi, sio? Manchester United kadhalika inapepesuka. Basi vizuri sana, wana historia kubwa sana, lakini wanaumia.
kuwa yalishafanya vizuri.
Kwa nini? Kwa nini? Lakini isifike hatua unaumia mpaka unasema mbona mimi natoa hivi? Sawa, kwani Barcelona sawa ina La Masia kule ilikuwa inaibua vipaji sawa, lakini kuna wakati inafungwa, pamoja na kwamba wamewekeza mabilioni ya hela, matilioni ya hela kwa shillings, lakini kuna wakati inafungwa, sawa eh? Kwa mantiki hiyo huwezi kusema nimetoa fedha nyingi alafu timu inafungwa. Hapana, mpira sio hela. Ukiwa na hela tu utashinda tu wakati wote. Kuna wakati itapotea, lakini
Sawa sawa. Hemedi Kivuyo, mwisho kabisa, umekuwa na utofauti wako kidogo kwenye utangazaji. Zile mbwembwe nini nini huwa zinaandikwa zile kwenye script kabisa. Ukiamka leo nikifanya story nitambaye na mbwembwe hizi, maana umekuwa na utofauti wako huo.
hapana.
Saa ya Jangwani la Twiga. Hebu kwanza tupe kwanza, leo utaripoti vipi tukio hili ambalo Yanga imefanya mabadiliko?
Yanga yenye historia mujarrab, yenye unasaba mkubwa na uhuru wa Tanganyika, wazaliwa 1935, wenye makazi yao mitaa yenye sifa moja tu, naye ni kuishi wanyama warefu, wapole na wastahimilivu wa taabu jangwani, wenye kushamirishwa kwa mavazi ya njano na kijani, wenye kuongozwa na kauli mbiu isemayo daima mbele nyuma mwiko, isotishwa na lolote. Hii leo imeingia katika harufu ya nuni baada ya kuanza mchakato wa mabadiliko. Akiongea mbele ya umma wa waandishi wa habari.
Bwana, hiyo ni uko na utofauti sana hivi hiyo.
Unajua usimboe mtu anayekutazama, usiende nje ya mfumo ya misingi ya uandishi. Wote tunapeleka habari, lakini unapelekaje? Kwa wote hapa leo watasema Young Africans wamepokea rasimu ya awali ya kwenda kwenye mabadiliko. Kila mmoja atajua hivyo. Lakini mimi
Wengine wanasema mbwembwe nyingi saa zinaweza zikakutoa kwenye misingi ya taaluma.
sport is entertainment. Sawa, mimi sio muumini sana wa lugha ya Kiingereza, lakini ni furaha, ni burudani. Nafikisha ujumbe kwa njia hii. Hivi kwa mfano dunia imekuwa kijiji, wewe uko online, mtu anaona sasa hivi muda sio mrefu, wewe wa saa 2 usiku wa saa 3 naye umpe hivi hivi kama alivyotoa Gangana. Lazima umpe kwa njia tofauti apate kukusikiza, lakini maudhui ama muktadha ni ule ule wa kufikisha ujumbe ule ule, lakini kwa njia tofauti.
Sawa sawa, Hemedi Kivuyo. Ni ile moja yako ni inakuwa moya makusudi.
Kimtang'ata hicho kimtang'ata, ukienda Lamu Mombasa na Moya ipo, hata wanamuziki wa zamani waliimba.
Nangata.
Ipo katika yani ni kitu fulani hivi, ni kuna kitu fulani hivi cha kuna kitu fulani lahaja, inaitwa lahaja.
Moya badala ya moja.
Ukienda Bakita watakuambia ile ni lahaja, lakini inamaanisha moja. Moya, ni lahaja tu. Ni namna
Lahaja fulani. Shukrani sana Kivuyo.
Poa poa, asante sana Khalid.